Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lisikilizeni dua hili kwa makini na mulihifadhi, yani mlikamate kwa magego yenu. Dua hili litakulinda, litalinda watu wako ndani ya nyumba na nyumba yako na dini yako na mali yako na kazi yako na mengine utakayoyakabidhisha kwa Allah. Utasema nini? Utasema hivi: Allahumma inni astaudiuka nafsi. Allah, ya Allah, ewe wangu, mimi naiwekeza nafsi yangu kwako, wa ahli, na watu wangu, wa baiti, na nyumba yangu, wa mali, na mali yangu, wa dini, na dini yangu, wa amali, na kazi yangu, alladhi la tadhi'u wadai'uh, kwako wewe haviharibiki vinavyowekezwa. Umemjaalia Allah mlinzi wa hayo yote. Sheikh Ahmed bin Hamad Al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah anasema, ya lait, ya lait waumini wangelitumia dua hili kila siku endayo kwa Mungu, tusingeingiliwa na wizi ndani ya majumba yetu, kufikwa na maafa ya hasada, uchawi na nini. Hakuna, ukilitumia dua hili hakikufiki, biidhnillah, biidhnillah, kwa idhini yake Allah, mali yako haifikwi wezi, utapeli na mengine. Tumia dua hili. Madhara mengine kwa ahli yako, kazi yako, sema Allahumma inni astaudiuka nafsi wa ahli wa baiti wa mali wa dini wa amali, ongeza mengine, alladhi la tadhi'u wadai'uh. Basi shamaliza, namsalie Mtume. Hivi vinavyowekezwa kwako ya Allah haviharibiki. Naam, ni'mal wakil, mwakilishi Allah. Wakafa billahi wakilan wakafa billahi hasiba. Kwa hiyo dua hili tudumu nalo. Sema pia, ongeza wanao chochote. Naam, Allahumma inni astaudiuka auladi wa banati. Naam. Wa sallallahu ala nabiyina alkarim sayyidi alawwalin wal akhirin Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.